Yeah, numbers. Karibu sana katika tamthilia yako pendwa kabisa, tamthilia inayojulikana kwa jina moja tu, tamthilia inayojulikana kwa jina ya Dunia. Bwana, tukizidi kuselelea na vipande ambavyo vinakuja na kipande hiki hapa ambacho tumetoa siku ya leo, nikukumbushe tu kipande hiki hapa kinavyoanza. Bwana, vitimbwi vinazidi kuwa vingi sana. Masogange yanazidi kuwa ni mengi sana dhidi ya pande mbili. Pande ya kwanza kuna masogange ambayo yanampata mwamba wa kuitwa Jordan, lakini masogange mengine yanampata mwamba wa kuitwa Manyanya. Manyanya anazidi kuwa na tabia ambayo sio nzuri, yani tabia ya kugonganisha hawa warembo au walimbwanda ambao wanafahamika kwa jina la Madam Violet, lakini pia Madam Matrida pamoja na Catherine. Kipi ambacho kimemkuta Manyanya baada ya kufumaniwa? Tutaona mbele hapo Manyanya ameweza kufumaniwa na nani. Nikukumbushe tu kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment. Mimi ni Otik Classic TZ. Bana, hapa tamthilia yetu inaanza ikimwonyesha Madam Soji mwenyewe akiwa anapiga ulabu na mwamba ambaye anaitwa Jordan. Lakini Jordan akiomba appointment kutoka kidogo kuongea na simu. Baada ya kutoka sasa, tunaona anapiga simu kwa Madam Feti, anamwambia kwamba mimi siwezi nikaje huko kwa sababu huyu mama ameniambia nisije huko. Mwamba akarudi tena pale akaendelea kupiga urabu. Lakini hapa tunaona sasa ile issue ambayo Manyanya anaifanya ameweka siri, basi mke wake leo anaanza kumtilia mashaka baada ya kukuta zawadi. Baada sasa ya kukuta zawadi mke wake ikabidi amwite mwamba wa kuitwa Manyanya. Akamwambia Manyanya, mbona umeweka zawadi hata au nipi? Zawadi hizi ni za nani? Ikabidi sasa mwamba Manyanya aweze kutumia akili nyingi, kama una akili mbili uweze elewa. Akili ni 100 tu hapo. Mwamba kuitwa Manyanya akabidi asemaje, hii zawadi ambazo unazikuta kwa sababu ni zawadi za ni nguo za ndani za mtoto wa kike, haijulikani mtoto wa kike ni nani, Violet au mwamba wa kuitwa Matrida. Sasa Manyanya ikabidi atumie akili nyingi kusema kwamba hizi nguo nilipanga nikuletee wewe nikufanyie kama surprise. Yaani baada ya kuamka asubuhi kutoka kuoga, mimi ninavyoenda kazini basi nakuita nakupa zawadi. Nilichelewa sana jana usiku kugea hizi hapa zawadi. Kwa hiyo sasa hizi hapa ni zawadi za kwako kabisa. Mwanamama baada ya kufungua tu anakuja kuona zile nguo za ndani ni ndogo kabisa, hazimtoshi. Inabidi amuulize mume wangu, mbona hizi nguo hazinitoshi? Kwa hiyo wewe unifahamu? Manyanya akajibu akamwambia hapana, mimi nakufahamu, ila tu pengine huyo aliyeniuzia aliweza kubadilisha mzigo. Hii hapa mzigo sikuchagua hata kidogo. Kumbe Manyanya huu mzigo alikuwa anaenda kupeleka nyumba ndogo kwa mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Matrida. Mwanamke ikabidi aseme tu basi, kwa sababu ni zawadi, basi iache tu ikae ndani. Lakini huku tunamuona mwamba wa kuitwa Jordan anazidi kuchanganya akili za hawa malimbanda mashangazi wawili, ambaye mmoja anaitwa Madam Feti lakini mwingine anaitwa Madam Soji. Hapa tunaona sasa baada ya kutoka katika enjoyment part moja matata kabisa, Madam Soji akamsindikiza mwamba wa kuitwa Jordan nyumbani kabisa. Baada ya kumsindikiza nyumbani kwa Jordan, sasa hapa inabidi Madam Soji akamwambia kwamba twende tena kwenye nyumba yangu tukapate kidogo bata nzito moja. Akasema Jordan ikabidi sasa afunguke aseme kwamba mimi nimechoka, siwezi nikaondoka tena. Yaani siwezi nikaondoka. Yaani nimechoka kabisa. Kumbe mwamba kuitwa Jordan anasema nimechoka ili katika nyumba ambayo anakaa, kwa sababu tulimuona katika episode iliyopita, tulimuona Madam Feti yupo humu ndani bila Madam Soji kujua. Sasa mwamba anataka kumpa ruhusa Madam Soji aweze kuondoka ili Madam Feti basi awe huru aweze kuondoka akatafute chakula, kwa sababu hadi sasa Madam Feti hajala chakula toka alipofungiwa ndani. Sasa huyu mwamba anaanza kugoma. Madam Soji akamwambia mimi hapa ndo nakulisha wewe mwanaume, kwa hiyo naomba nisikilize mimi, naomba tuondoke. Mwamba anagoma, lakini katika kugoma ikabidi sasa Madam Soji aongee neno moja la matata, akamwambia kwamba ukigoma basi hata hii nyumba basi naweza nikaitaifisha. Mwamba ikabidi tu akubali, aseme basi naweza nikakubali kuondoka na wewe. Lakini cha ajabu Madam Soji akasema na tukiondoka tutakaa siku 3. Kumbe mazungumzo ambayo anayoongea mwamba wa kuitwa Madam Feti anasikiliza kila kitu. Akapiga hesabu siku moja ambayo nimekaa bila kula, na hao watu wakiondoka tena leo nikikaa siku 3 ndani humu na plus 1 ile ikaa siku 4 bila kula sitakufa. Ah, ujinga ni nini? Ujinga ni uoga. Ikabidi atoke mula, akabidi atoke ndani. Baada ya kutoka ndani, Madam Soji anamuona akasema, Feti unapata nini hapa? Ikabidi sasa mwamba kuitwa Madam Feti afunguke kabisa, aseme kwamba mimi natoka na Jordan na wewe unatoka na Jordan. Jana Jordan tulikuwa tunakula nayo bata humu ndani, lakini leo ita mtaka kuondoka tena nikae na njaa humu. Umefikeje fikeje? Madam Soji anauliza. Mwamba Jordan anakaa kimya. Ikabidi sasa Madam Soji aanze Tembeza kipondo kimoja cha hatari. Akamtembezea Madam Feti kipondo kimoja cha hatari. Madam Feti akashika 50 na 40 njia moja na mbili, lakini mwamba ambaye anaitwa Jordan ikabidi asimame tu aendelee kuwashangaa. Baada ya kumalizana na Madam Feti, ikabidi Madam Soja amgeukie na mwamba wa kuitwa Jordan. Akapewa kichapo Jordan cha kufa mtu. Lakini hapa tunaona sasa familia ya mwamba ambaye anaitwa Jordan inazidi kufanya mambo ambayo sio, kwa sababu Jordan mpaka sasa ameweza kuvuruga kila kitu. Mashangazi wawili wameweza kumnawa. Yaani mshangazi wa kwanza ambaye anaitwa Madam Feti amegundua kuwa yeye anachapiwa, lakini pia Madam Soja ameshagundua kabisa kumbe anaibiwa toka muda mrefu na rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Madam Feti. Mwamba Jordan sijui atakosa yote au itakuwaje. Lakini huku tunamuona mwamba kuitwa Manyanya ameweza kwenda katika nyumba ya binti mkari kabisa mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Matrida. Usiku kabisa kama mida ya saa 5 hivi usiku hivi, mwamba akaingia moja kwa moja katika nyumba ya Matrida. Lakini katika kuingia nyumba ya Matrida, wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza babrai. Hapa tunaona sasa mkari baada ya kuingia, naye mama ambaye anaitwa Kathe akabidi aanze kufanya uchunguzi wake kama jeshi la Marekani. Akaanza kusogelea katika mlango ule wa kuingilia wa rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Matrida. Baada ya kufungua mlango anakuta mlango umefungwa. Akaanza kujiuliza maswali. Mbona mwamba kuitwa Manyanya ameingia usiku kama wa saizi na pia mlango ameufunga, kuna nini? Ikabidi mama huyo aanze kushangaa kabisa, aanze kuweka doubt. Baada ya kuzunguka katika upande wa nyuma hivi, akabidi aende kuchungulia dirishani. Aende kuchungulia dirishani, haoni kitu kwa kuwa madirisha ni tinted. Yaani madirisha ya mtu wa nje hawezi kumuona mtu wa ndani, lakini mtu wa ndani anamuona mtu wa nje. Lakini hawako kuwa wanabebika humu ndani, hawezi akaangalia maeneo ya dirishani. Lakini jamaa huyu ambaye anaitwa Catherine anasikia tu sauti. Sauti ya Manyanya, romantic voice, yani sauti ya mahaba kabisa, inasema ise, nilikumisi kwa kiasi kikubwa mpenzi wangu, nakupenda sana. Nilikumisi kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu kitaalam naita nilikumisi katika missing ya hali ya juu sana, kwa sababu nimemisi sana vicheko vyako, lakini pia na mambo mengine. Sasa kumbe anaongea maneno yote haya, mwamba kuitwa Catherine anaisikiliza sauti zote ambazo zinatoka humu ndani. Mwanadada Matrida anasema nilikumisi sana pia mume wangu, mpenzi wangu kipenzi Manyanya. Catherine akaanza kulia, akagundua kumbe kweli Matrida anatoka na Manyanya. Mwanadada alilia sana, alilia sana. Ikabidi mwanadada amechanganyikiwa, akapiga dirisha lile, akaanza kusema Matrida, mbona unanisaliti? Matrida, mbona unaniumiza? Akaanza kushangaa. Huyu jamaa amejuaje kuwa sisi tunabanzuka humu juu, tunabanzuka miguu juu, miguu chini na mwanadada ambaye anaitwa Matrida. Sasa wanaanza kusikia sauti. Sauti inaanza kulalamika huko nje, sauti ya Catherine. Catherine anasema hapana Matrida, kwa nini unanipokonya Manyanya? Sikukwambia kuwa Manyanya nampenda? Sikukwambia Manyanya kuwa nashindwa kuishi bila Manyanya? Kwa nini leo naamua kutoka na Manyanya? I say umeniumiza sana Matrida. Mati, wewe ni rafiki yangu kipenzi, naomba uniachie Manyanya. Sitakuacha huru wala sitakuacha hai Matrida. Nakupenda sana rafiki yangu Matrida, lakini kwa hapo umenikosea sana. Yaani ni sawa umenishika ndevu zangu au umenishika kope zangu. Yaani nakuomba niachie Manyanya. Niachie kabisa, nampenda sana Manyanya. Naomba nimeacha kila kitu. Nimeacha hata tabia zangu zile ambazo zilikuwa ni chafu kwa sababu ya Manyanya. Lakini pia nimemwacha mume wangu, yule mume wake ambaye tulikuwa tunamuita jina la Kamchicha au yule Mr. Madredi. Nimemwacha kwa ajili ya Manyanya. Lakini leo nakuta wewe ndio unasema eti mpenzi wako Manyanya. Naomba mwanadada alilia kwa uchungu sana. Hata mimi pia nimehuzunika kwa sababu Matrida alikuwa anajua kila kitu kweli kuhusiana na huyu mkali ambaye anaitwa Manyanya kuwa Catherine anampenda Manyanya, na alishawahi mwambia na alifungukia kusema kweli nampenda mwamba anaitwa Manyanya, ingawa mwanadada Catherine alishindwa kuongea, lakini kuto tu kuongea isiwe sababu ya kuweza kumpikwa au kumpiga bao mwenzio. Lakini Matrida hakujali hilo. Mwanadada alisema sitakuacha salama, sitakuacha huru, lazima nikutafute popote ulipo. Aisee, umeniuzi sana. Mwanadada ikabidi alia aondoke. Baada ya kuondoka sasa, huku ndani wanaulizana sasa, wewe hivi ni kweli Manyanya sasa anaanza kumwambia mwanadada ambaye anaitwa Matrida. Anasema hivi ni kweli, kwa nini umeamua kufanya hivi? Matrida ikabidi aseme kwamba mimi nimeteseka katika masuala mazima ya mahusiano na nilivyo kupata wewe, na wewe ni mtu mwema sana kwangu. Kwa hiyo achana naye, tuendelee kubanjuka juu, naweka glass chini na tupa mikono juu. Lakini tukirudi huku sasa kwa mwanadada ambaye anaitwa Violet, mke halali wa Manyanya, anapiga simu.
Kwa mwamba ambaye anayefahamika kwa jina la Manyanya, simu haziokotwi. Yaani anapiga simu mwanamama huyu hapa ambaye anaitwa Violet, simu haziokotwi. Mwanamama anashindwa anakosa majibu, anashindwa kabisa, vumilivu unamshuka kabisa. Nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Langu jina ni Otik Classic TZ. Tukutane kwenye comment.